Hi guys, Pika na Mama Lao. Yaani leo tunapika mchuzi wa tukutuku. Yaani tunapika hapa, niko na chicken na nio kuku wangu. Mimi napenda kumtoa ngozi kama napika, napenda kumtoa ngozi manake kuku wa kienyeji tena tutasema nini? Na kuku hapa na hizi green peas na hichi kitunguu cha majani na karoti zangu mbili na viazi vyangu vitano nitavikata katika shape ya kama chips. Huwa napenda kupika ile kutengeza ile chuzi kuwa nanio. Napopika utaona na dania yangu na vigeta na chicken whatever from Kenya na hii pilipili yangu na viungo garam masala, niko na garam masala, niko na turmeric, niko na hii ya Kihindi napenda kuipikia hino nikitandika. Hapa kuna kitunguu saumu, ginger, pilipili boga ile la green, tomato na kitunguu nitavisaga hivi virojo. Tuna nazi yetu, tuna ukwaju wetu, tuna spice ya curry ya kupikia curry. Hapa tuko na paprika yetu, hapa tuko na black pepper yetu, hapa tuna nazi yetu. Nazi yetu tutaitumia kwa kupikia wali, nazi yetu. Na hapa tuna rose water pia. Rose water nitatumia kwa kupikia wali. So naweza pikia wali tuna rose water, nazi nikaitia katika tuzi letu. Hapo tutajua tukifika jikoni. Usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, kulike, comment jamani. Mama nimekuja kwa kinanio, tunaongea tunananio. Na pilipili zangu hizi pia nazo nitazitumia, maana tusema mama kutuonyesha na umenanio. Pilipili zangu ino, pilipili pia natumia kwa kupikia. So tupikeni pamoja. Kabla sijachanganya kuku wangu, kuna ino hili jisosi hili la tomato, kitunguu, garlic na ginger. Kwa sababu kutaka kupika haraka haraka huo, kwa sababu wajua ukikataa kuipika ikiiva mchuzi weza kupikia, kuna ni watu wakala mvituko. Sasa mimi huchemsha kando ino, naichemsha kando mpaka hivi kabisa. Ukitaka hapo uzateka pia ukatengeza pilipili yako ukitaka hapo. Sasa mimi ninaiweka hapo itokote polepole, huku nachanganya kwanza kuku wangu kabla sijampika. Huwa namchanganya, alafu ndo naanze kumpika, alafu tukimaliza huwa namaliza na garam masala na ino simba mbili yetu ya kutoka kwetu nyumbani. So saizi hapa nina viungo vyangu kidogo na chumvi yangu ya mawe ino Himalaya salt, na changanya kwanza viungo vyangu hapo, namchanganya kwanza kuku wangu. Hii ni soya sauce kidogo tu, na najua ajua kufanya mchuzi kwa mweusi. Sasa nachanganya hiyo, sikia kaka nini nini hivi na nini, nachanganya mpaka achanganyike kabisa kabla sijampika. Kila mtu ajua na mapishi yake, wewe wapika, na tuko hapa kufundishana. Wewe unavyopika, kila mtu anavyopika, kila mtu alivyofundishwa, na kila mtu anavyo chakula kinavyomuonjea. Sawa? Kwa hivyo hakuna mkali wa mapishi, lakini nawe ukijaribu resipi hii hutojutia swaiba. Sio wingi wa kutia miji spice tele, chakula ukikionja chakula chako hicho hicho chonja spice hiyo hiyo ninio. Huu ni ukwaji wangu, nitaunanio na uvurujua huu nitautia baadaye, si saizi. Sawa? Ukwaji wangu huu navurujua. Manake watu, kuna watu munzoea tabia chakula, kila mtu akija kwako chakula chako chonja hivyo hivyo. Spice hizo kwa hizo, gago kwa gago, hayo kwa hayo. Sawa. Sasa ngojeni nanio tuanze kupika. Sasa huku kwetu tumeanza kumtia viungo, namtia kwenye karai lake. Kisha mtia kwenye karai lake, nafuta mafuta haya ya olive kidogo, kwa sababu unajua majikuku wa kinanio huwa wana na olive huwezi kuikaanga, kuipasha moto. Sawa. Tukishamtia kuku wetu kama hivi, Twamfunika huku tomato yetu bado twaipika hii tomato. Twaipika mpaka ikauke maji ive vizuri. Tomato hii bado ya nanio mpaka ikauke maji, nitaitumia vile na kama vile tomato paste nitaitumia. Sasa huu kuku namfunika kwanza, kuna yale maji ya kuku na lile bichi bichi la kuku liweze kuisha na vile viungo, kabla sijamtia mambo mengine. Mwamsikia anavyotoka, tunamtia kitunguu ili akikoka ile maji ana harufu ya kitunguu chekundu. Maana simshazoea kukaanga, sijui kitunguu chekundu. Sasa wewe lakini liangalie ile rosti langu litakavyotokezea, utajutia. Alafu mafuta niliotumia, natumia olive oil kidogo, kwa sababu kuku wa kienyeji hawa huwa wanaitwa kienyeji wa grade huwa wana mafuta yao. Alafu namkausha hapo, msikia anavonania hapo. Ngoja nimkoroge kidogo nani, alafu nimfunike tena. Nimkoroge huku kwa mweusi ni nanio, ni ile inaitwaje, soya sauce ile umfanya kuku akawa mweusi. Na ukitia nyingi weza kuwa na jichuzi la kutisha sasa hivi ukashangaa feri. Sasa wacha nimfunike huku tomato yetu ikiendelea kuiva, namfunika. Hatujamtia nanio bado, maji hajatiwa chochote, yale maji yanatokota nayo maneno yake. Sasa nataka nimtie hivi viazi, elewa, apikika kimashakura, lakini hivi viazi vikishaiva vivurujike, utalia. Namtia, natia na hizo karoti aive. Kuna hichi kitunguu cha majani hichi nitawaletea kwa style ya kila kuku wa kila aina. Mujaribu kila kuku wa kila aina na kila recipe nawapatia munaijaribu, eh? Huyu mjaribu hutananio. Una mume aliye na sukari, ali vitu vitamu, ali mafuta mengi, ali nini, mtilezi hizi nitazichukua baadaye. Tomato yetu ino, simaiona tomato yetu imekuwa nzito saizi. Mona hajatiwa maji lakini anajitoa maji. Yaani mjikuku hii ya nanio sio tu yasikia maji vile. Huyu sio wa kienyeji, sio wa nani, yuko hapo katikati. Unaona anaendelea kuiva huku huku. Wacheni endelee kuiva. Hii tomato yangu nitaitia kwa sababu nataka iive. Yaani ni healthy, hujatumia nguvu nyingi, na tomato lazima iive kwa sababu kama haitaiva hii tomato itakuwa chungu. So hakikisha kama unatengeneza miji tomato yako waniigiza mimi ninavyofanya, hakikisha tomato yako iive. Sawa. Sasa huku kwetu tutampika kwa moto mdogo mdogo. Kwanza tutampika na moto wa juu, akianza kukauka maji tu tutampeleka kwa moto mdogo mdogo kabla hatujamtia mambo mengine. Sawa. Mamona vile alivyo. Sasa huyu bado twaendelea. Wacha tutampika kwa moto huu tunampika nao, alafu mwisho tutaregea kumpika kwa moto mdogo mdogo. Bye. Sotojo letu hilo. Wale kwa wanasema, kwani mchuzi utiwa viazi? Viazi viwapi? Vinkwisha. Sotojo ndo kama hilo Lishakuwa hii pilipili itaiva na mvuke hino. Kutaka kupika yataka uwe na makini na utumie muda. Kutoka mchuzi ulipopikwa uja na mimi nikachanganya changanya. Ndugu yangu, pika atake ndakula kwa mchepuko, afanya kuguguna akifikiria sotojo lako kama hili, unampikia na wali ama unampikia na chapati, unaweza lipikia na chochote kulingana na wewe mwenyewe unavyopenda. Mimi nikifunika hii na vile na itakuwa iko katika hot, italita hii pilipili itamanio tu ile kutia harufu na nini na nini. Kwa hivyo nawaomba msikose ku like, msikose ku comment na please musubscribe katika YouTube channel yangu jamani. Mbona nina mengi huku kuchafuka huku na huku, mambo ya baadaye haya tutasafisha. Mimi sotojo ndo kama hilo. Nazi haisikuweka nyingi, naeka nazi kidogo tena ile ya kununua ile, lakini nitakuja pikia sotojo lingine na ile nazi ninayoitaka mimi. Sasa kaeni kwa mkao wa kula, manake mama yani naja tena kwa mambo mengine, yani nawafunza, twapika, tuongea, twacheka, tufanya kila kitu. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Bye.